Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
I like the way you hold me close, baby, don't ever let me go. And now we're taking off our clothes. This love feels like an overdose. Mapenzi tu nikiwa karibu na wewe, yeah. Oh, I can't breathe nikiwa karibu na wewe. Oh, you make me weak. Me overdose.
Ni muda sasa Tanasha Donna amekuwa akituonjesha nyimbo zake zitakazopatikana katika EP yake itwayo Donatella, ambayo ilikuwa itoke aidha mwezi wa 11 au wa 12, lakini amesogeza mbele zaidi na tutaipata kuanzia Januari. Na hivi karibuni amekuwa busy kweli kweli na mikutano pamoja na Boomplay Kenya pamoja na Tanzania. Bila shaka huko itapatikana exclusive. Kile ambacho amekiahidi, nadhani amezingatia pia ushauri wa mashabiki wake hasa hasa wa Tanzania. Katika nyimbo zake nyingi amekuwa akiimba Kiingereza, wamjua yeye ni mtu ambaye Kiingereza ndio anakitumia zaidi, lakini kutokana na ushauri ambao amekuwa akipewa na Watanzania, mashabiki wake ambao wanampenda, amezingatia na ametangaza kwamba katika chorus karibu zote za ngoma zitakazopatikana katika EP yake ya Donatella zitakuwa ni za Kiswahili. Ametoa habari hiyo kupitia Insta Stories kwa kusema, Donatella EP fun fact, all my choruses are in Swahili for my TZ peeps. Nawapenda. Waona jinsi ambavyo wanapenda pia kuwafurahisha mashabiki wake wa Tanzania ambao ni wengi by the way, kutokana na kwamba ana uhusiano na Diamond Platnumz na mashabiki wake wengi wa Diamond basi wako upande wake pia. Kwa hiyo ameona ni jambo jema kuhakikisha kwamba chorus zote za ngoma zitakazopatikana katika EP hii zitakuwa ni za Kiswahili. Na sijui kama ameongeza idadi ya nyimbo, lakini mwanzoni alisema kwamba nyimbo zitakazopatikana katika EP hii ni takriban 5 na kuna kolabo 3 ya Mtanzania mmoja na Wakenya wawili. Kadri siku zinavyokwenda, kikweli unaona jinsi ambavyo yuko serious na vionjo tu vya nyimbo ambazo anazishare, utaona kabisa kwamba ni EP itakayokuwa kali, yani ina nyimbo nzuri. Tusubiri sasa launch yake ambayo amesema aliahidi kwamba atafanya launch mbili, yani uzinduzi wa EP utafanyika Nairobi pamoja na Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi makazi yake ni Kenya pamoja na Tanzania. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.